Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya michezo mikubwa miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya Jumapili, ambapo siku hiyo ni tarehe 12 ya mwezi Februari 2023. Basi ni michezo kutoka katika kundi D, ambapo michezo hii imeweza kuikutanisha miamba ya soka ya usmonastir kutokea katika nchi ya Tunisia wakiwa wenyeji wakiwaalika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo mchezo huo uliweza kuchezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania. Lakini mchezo mwingine ambao umeweza kuchezwa katika kundi hili D ni mchezo wa TP Mazembe dhidi ya AS Real Bamako kutokea katika nchi ya Mali, ambapo mchezo huo ulichezwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za kule Kongo na hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni michezo miwili ambayo imezikutanisha timu ambazo zinaunda kundi D ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Matokeo ni kwamba TP Englebert Mazembe waliweza kuibamiza Real Bamako mabao 3-1 na kuweza kuifanya TP Mazembe kuondoka na alama 3 katika mchezo huo wa kwanza. Na matokeo ya Yanga Sports Club basi waliweza kupoteza kwa bao 2-0 dhidi ya usmonastir, ukiwa ni mchezo wa kwanza katika kampeni ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano hii katika hatua ya robo fainali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa upande mwingine kunako msimamo wa kundi D, basi msimamo ni kama ifuatavyo. Anayeongoza kundi katika hili kundi D ni TP Englebert Mazembe akiwa amecheza mchezo mmoja, basi TP Mazembe ameshinda mchezo huo akiwa amefunga mabao 3 naye kuruhusu bao 1. TP Mazembe goal difference ni mabao 2 na anakaa kileleni kwa alama 3. Anayekamata nafasi ya pili ni usmonastir aliyemchapa Yanga bao 2 akiwa amecheza mchezo mmoja, ameshinda mchezo huo akishinda mabao 2 na yeye kuto kuruhusu goli hata moja, ana alama 3 usmonastir. Na nafasi ya tatu inakamatwa na Real Bamako akiwa amecheza mchezo mmoja, amepoteza mchezo huo, na kwa upande mwingine ameruhusu magoli 3 lakini yeye aliweza kufunga bao 1, kwa hiyo ana pointi 0. Kwa hiyo kufunga lile goli moja linamfanya yeye kukamata nafasi ya tatu. Na Young Africa ama Yanga Sports Club wanakamata nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mchezo mmoja, amepoteza mchezo huo, amefungwa bao 2 mtungi, ana pointi 0 zinazomfanya kuburuza mkia. Huo ndio msimamo ukiwa tayari mechi moja zimeshachezwa. Ikumbukwe bado Yanga ana michezo mitano kuweza kutetea nafasi yake hii ya kuweza kufuzu hatua inayofuatia ya michuano hii. Na michezo ijayo katika kundi hili ni kama ifuatavyo. Tarehe 19 mwezi wa pili 2023, klabu ya soka ya usmonastir watalazimika kusafiri kutoka katika nchi yao ya Tunisia kuelekea Mali kwa ajili ya kwenda kucheza na AS Real Bamako ukiwa ni mchezo wa pili. Na Yanga Sports Club tarehe 19 mwezi wa pili 2023 majira ya saa 1 kamili watakuwa katika dimba la Mkapa wakimenyana na TP Englebert Mazembe ukiwa ni mchezo wa pili kwa Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga anahitaji kupata ushindi ili kuweza kupunguza gap, yani aweze kumshusha TP Mazembe kunako kule kileleni. Hiyo ndiyo michezo ambayo inafuatia na huu ndio msimamo wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kama unaamini Yanga watakwenda kukaa kileleni, like alafu nenda neno la comment katika kundi hili. Je, timu gani ambayo itamaliza nafasi ya kwanza na timu ipi itamaliza nafasi ya pili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.